Ndugu wanahabari wa Tanzania wote kwa ujumla na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tumsifuni Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo, ikiwa imesalia siku moja kabla kwenda kwenye kuchagua viongozi wetu wa chama taifa, hususan katika ngazi ya mwenyekiti ambaye ndiye atakayetuonyesha dira nini tunachokwenda kukifanya katika miaka hii mitano ya uongozi wake. Tunajua chama chetu kimekuwepo katika hali ya sintofahamu katika kipindi hiki cha kumchagua mwenyekiti wa chama taifa baina ya Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na Tundu Antipas Lissu. Hawa wote ni viongozi wetu, ni wanachama wetu, lakini kwa maslahi makubwa ya chama ngazi wilaya ya Dodoma mjini ambayo tumeungwa na baraza la mashauriano ya mkoa, majimbo 8 baina ya majimbo 10 wameamua kuwa sambamba na sisi, nasi kama wilaya mama na makao makuu ya nchi na serikali tuweze kutoa tamko letu ikiwa imesalia siku moja tu kwenda kumchagua mwenyekiti wa chama chetu Chadema Taifa. Kama wilaya ya Dodoma mjini, kama sehemu ya makao makuu ya nchi katika mkoa wetu wa Dodoma, tuna kila sababu ya kuunga mabadiliko, timu ya mabadiliko katika uongozi wetu wa sasa, namna ya kuiongoza taasisi hii imara na kuirudisha katika mioyo ya Watanzania kwa namna wanavyoiamini taasisi yetu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tunamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwa ajili ya kukirudisha chama chetu katika imani ya Watanzania ambao Watanzania walitokea kuiamini taasisi hii, lakini kwa hivi sasa chama chetu chini ya mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe ameonekanika tayari mvuto wake wa kisiasa umekwisha, nayo chama kinahitaji mwelekeo mpya wa kisiasa chini ya mbeba maono Tundu Antipas Lissu. Nasi kama viongozi wa Dodoma lazima tuonyeshe misimamo yetu pasipo shaka, pasipo woga. Tunatoka barabarani, tunahubiri, tunahitaji demokrasia, tunahitaji mabadiliko kwenye vyama vingine. Tunakaa tunaishutumu Chama cha Mapinduzi kwa kukalia madaraka kwa muda mrefu, ili hali sisi kama Chadema ambao tunaihubiri demokrasia tunashindwa kuwa na demokrasia kwenye chama chetu. Tunaelewa utendaji mzuri wa Mheshimiwa Freeman Mbowe kwa kipindi chote ambacho amekaa madarakani, lakini kwa hivi sasa kijiti hiki anatakiwa amkabidhi Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwa kufuata matakwa ya wananchi na wanachama wengi ambao ni wapiga kura ambao wako huko mtaani. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu 2025. Chama ni lazima kuwe kina muunganikano wa watu kutoka huko juu mpaka chini ili tuweze kushinda kwenye chaguzi mbalimbali kuanzia ngazi ya udiwani, ubunge na urais. Sasa basi, nipo na mheshimiwa mwenyekiti Dr. Steven Karashani, atakuja atazungumza mengi, lakini nasi lazima tutoe azimio letu ikiwa imesalia siku moja kwenda kwenye uchaguzi, na hao wajumbe ambao ni wapiga kura ni lazima wakae watambue chama hiki ni cha watu, kama slogani yetu inavyosema People's Power. Hiyo power tunaihubiri huku mtaani inahitaji mabadiliko. Sio wajumbe peke yake, waangalie nguvu ya umma ambayo ipo chini inataka nini. Hakuna sababu ya kwenda kushindana kwenye ngazi ya mwenyekiti na mwenyekiti aonekanike tu yeye anahitajika awe mwamba katika kushinda nafasi hiyo ya mwenyekiti, ili hali nguvu ya ushindi, nguvu ya kisiasa tunayo huku chini. Naungana mkono na viongozi, naungana mkono na Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa John Heche, Mheshimiwa Godbless Lema na makamanda wengine wote ambao wanahitaji mabadiliko katika siasa zetu za Tanzania. Nasi kama Chadema turudi kwenye siasa zetu za uimara na tuweze kujivunia chama chetu.
Huko mtaani hivi sasa kuna mikutano miwili ambayo imefanyika katika siku ya jana tarehe 18 na leo anahitimisha tarehe 19 Chama cha Mapinduzi CCM ambayo imefanya katika ukumbi wa Jakaya Kikwete hapa hapa Dodoma. Lakini wanaoangalia uchaguzi wetu wa Chadema, kama tukifanya makosa yale yale tutarudi kufanya siasa zile zile, siasa ambazo tunadhulumiwa kwenye chaguzi mbalimbali. Na kama mwenyekiti ambaye atakiwa tuonyeshe dira, imani kwa wananchi imeshuka sana chini ya Freeman Aikaeli Mbowe. Tunazungumza pasipokuwa na shaka, tunahitaji mabadiliko, imani irudi. Mimi ninayezungumza mbele yenu ni katibu mwenezi wa wilaya ya Dodoma mjini. Ninajivunia kuwa na Tundu Lissu ambaye najua kwenye safari ya mabadiliko kwenye uchaguzi mkuu tunao uwezo wa kutembea vifua mbele na kuhakikisha tunazisaka kura za ushindi na tukaweza kushinda na kuiongoza dola. Lakini chini ya Freeman Mbowe sioni tena idea mpya, hatuoni mwelekeo mpya wa chama chetu. Mambo ni yale yale, vitu ni vile vile. Makamanda wetu popote mlipo, ushindi huu wa mwenyekiti wa Chadema Taifa sio ushindi wa Tundu Lissu peke yake, ni ushindi wa Watanzania wote kiujumla, ni ushindi wa wananchi wote ambao wanahitaji mabadiliko. Nasi kama chama tujivunie ni kwa nini tuliamua kujiunga kwenye siasa zetu za kiharakati na siasa hizi za kimageuzi kuwa ndani ya Chadema. Hatuwezi tukaamini tunaweza tukaupata ushindi ikiwa tunafanya siasa ambazo zina milengo ile ile ya CCM. Hatuwezi tukaamini tunaweza tukapata ushindi ikiwa tunafanya siasa za kila siku kwenda kwenye maridhiano, kwenda kukaa meza moja alafu tuamini tutakuja kupewa dola kama tunavyokabidhiwa mkate. Hicho kitu hakiwezekaniki. Ni lazima sisi tusimame kama wapinzani na tuonyeshe tuna dhamira kweli ya kuibeba nchi, na wale wananchi wetu ambao wamevunjika mioyo, tukimpata Tundu Antipas Lissu chama chetu kitainuka na tunaonekanika kweli tunayo dhamira ya dhati ya kuikomboa nchi yetu na kuleta mabadiliko ya kweli chini ya mwenyekiti mpya wa chama chetu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Rai yangu kama mwenezi wa wilaya, ninaomba Watanzania wote, wananchi wote ambao walikwisha kufa moyo juu ya chama hiki, mioyo yao iende ikainuke tena, tuwe tuna ari ya ushindi kama miaka 10, 15 ambayo imepita, ambapo Mheshimiwa Freeman Mbowe alikopo imara, lakini mpaka sasa hivi ameshakopo legelege, mpaka wale makamanda wakuu ambao walikuwa nyuma yake wao nao wameshamkimbia. Sisi ni wakina nani tusiweze kuunga mkono mabadiliko na kumwomba tu Mheshimiwa Freeman Mbowe aweze kukisapoti chama hiki kwa namna hiyo, akiwepo kama ni mwenyekiti mstaafu, aone chama hiki kinakwenda kufanya nini na kinakwenda kuwatetea vipi wa Tanzania.